Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode nyingine ya Dr. Rafiki Africa ambayo tunaongelea mambo ya afya, nini tule, nini tuvae, nini tufanye ili kuboresha afya zetu kila siku, afya yako binafsi, afya ya familia na jamii inayokuzunguka. Leo uko na mimi Dr. Juliet Seba na kipekee niko na mgeni siku ya leo, Dr. Salva Nikas kutoka hospitali ya KCMC Tanzania. Dr. Salva Nikas ni daktari bingwa wa ngozi pamoja na mambo yote yanayohusu urembo na matibabu ya ngozi, yaani tunasema cosmetics au medical aesthetics. So leo tutaenda kuongea swala zima linalohusu eczema au kwa Kiswahili inaitwa pumu ya ngozi. Eczema, atopic dermatitis, kwa Kiswahili pumu ya ngozi. Karibu sana daktari.
Asante sana daktari.
Mambo za kwako?
Poa. Salama kabisa.
Nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Asante. Mimi pia this imekuwa it's an honor unasema.
Yeah.
Kwa kipekee sana nimefurahi sana.
Yeah, nimefurahi sana. Mimi na Dr. Salva tuna historia, tumesoma pamoja. Yeah, kwa hiyo kuwa na hii episode pamoja ni wakati mzuri wa kupiga story, lakini pia ni wakati mzuri wa kuappreciate jinsi ambavyo tumekuwa na jinsi ambavyo tumeendelea mbele kwenye elimu, kwenye taaluma, kwenye ujuzi.
Ni kweli.
Yeah. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Sawa. Sasa tunapoongelea pumu ya ngozi, na najua rafiki zetu wanaotusikiliza wangependa kujua hii pumu ya ngozi au eczema ni nini na inatokana na nini. Karibu.
Asante. So eczema au jina lingine atopic dermatitis, hii tunaweza tukaitumia kwa kubadilishana hayo maneno mawili. Kwa Kiswahili tunashazoea kitu kinaitwa pumu ya ngozi. So hii ni janga kwa kweli, tuliite janga la taifa, janga la watu wengi sana ambao linawakumba, na mimi nikiwa mmoja katika hao waathirika wa eczema. Kwa hiyo nikiongea naongea kutoka kwenye experience yangu mimi mwenyewe pia na pia na mtoto wangu pia ana eczema. Kwa hiyo eczema ni nini? Eczema ni ugonjwa ambao uko kwenye umbrella, kwenye mwamvuli unaoitwa atopy. Sawa. Atopy ni kwa lugha rahisi tutasema ni allergy.
Uzio.
Oh, uzio.
Wanaita uzio.
Kiswahili jamani. So tuite allergy, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo jina la kisayansi na kitaalamu itaitwa atopy. Kwenye ile atopy ni ina vipengele tuseme vitano. Moja ndio hiyo eczema au atopic dermatitis au kwa Kiswahili ni pumu ya ngozi. Ya pili ni asthma au pumu, ile pumu ya kifua, mtu anabanwa kifua. Sawa. Ya tatu ni allergic conjunctivitis au kwa Kiswahili ni ile mtu anakuja anakuwa na hali ya kufikicha macho yanakuwa mekundu. Sawa. Alafu ya nne ni allergic rhinitis ambayo kwa kawaida hawa ni watu ambao wanapiga chafya sana, unakuta asubuhi wakati mtu akipita sio na perfume fulani au akitoka kuoga anatoka vikamasi vyembamba, yani hiyo hali tu, yani kwambia mimi ni kawaida yangu, ile ni allergic rhinitis nayo iko kwenye huo huo mwamvuli.
Okay. Akitoka kuoga. Okay.
Nyingine inaitwa hay fever. Kwa kweli kwa Kiswahili sijui hay fever inaitwaje, lakini hay fever inapataga sana watu wenzetu wa Western ambao ni wazungu. Sisi wa Afrika kidogo tumeokoka kwenye hiyo part ya hay fever. So kwenye hiyo umbrella ndo unakuta ziko tano ambayo eczema it's more common na asthma. However, I mean, hata hivyo hizi zingine pia zinatokea, lakini watu hawaitilii maanani kama eczema.
Lakini zipo na zinatokea na tunaziona. Kwa hiyo eczema hiyo ni kundi lenye allergy, yani ni ugonjwa mmoja kati ya ile kundi ambalo kwenye ile allergy ya makundi matano. Na kwa kawaida ukipata eczema huwezi ukaipata tu kutoka popote. Unakuwa umeipata kutoka kitu kinaitwa cha kurithi. Kwa hiyo hili ni kundi za allergy ambayo inapitishwa kizazi na kizazi. Kwa kawaida ni hereditary. Kwa Kizungu ndio inaitwa hivyo. Kwa hiyo inapitishwa. Kwa hiyo mimi nikiwa nayo ni rahisi kumpitishia mtoto wangu, mtoto wangu pia anampitishia mwenzake. Na kwenye hiyo kundi ya kurithi, hii ni kundi dominant, yani ina uwezo mkubwa, sijui kwa Kiswahili
Yani mzazi akiwa nayo Kuna mtoto lazima atapata.
ni lazima itapita. atachukua, So ni dominant. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha mtu kusema kweli mimi nina eczema na hajui nimepata wapi, asiwaze vitu vingine vyovyote, sijui nimelogwa, nimefanyaje, mtu kaniangalia vibaya. Hapana, hii ni ya kurithi na lazima uwe na mzazi wako au ndugu ambao mnashare damu moja, ukoo mmoja tunaita, awe na shida ya allergy yoyote kati ya zile tano. Sio lazima awe na eczema. Anaweza kawa na asthma, anaweza kawa na ile ya kufikicha macho, anaweza kawa na ya kupiga chafya au ya kufanya hay fever ambayo sijui kwa Kiswahili ni nini. Yani lazima awe na moja kati ya hiyo ili aweze kupitisha ile gene Vinasaba aipitishe kwa mtoto wake.
Vinasaba. Kwa hiyo ina maana baba au mama anaweza akawa na allergy ya kupiga chafya, alafu kwa mtoto ikaja kuonekana kama ngozi.
Yes. So as long as yani ikiwa tu ni kwenye ile umbrella, ule mwamvuli wenye zile tano. Ukiwa nayo tu yoyote au ukawa nazo zote, you can, unaweza kaa kati ya wale ambao ndo tumebarikiwa kupata zote. Tuseme amebarikiwa kupata zote, bado yani lazima utapitisha ile kinasaba kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Na mtoto je, anaweza akapata moja, anaweza akawa sasa eczema inapataga sana watoto. Mtoto anaweza akapata eczema akakuwa akafika sehemu akawa hana nani, eczema imeenda chini, yani imepotea, ime subside kabisa, akaanza asthma.
Ah, kwa hiyo mtu anaweza akaanza inaonekana moja mpaka umri fulani, ikafika umri fulani ikaanza kuonekana nyingine.
Yes. Kabisa, yani as long as wewe una ile kinasaba throughout your life, katika maisha yako yote, unaweza kupata yoyote kati ya yoyote ile katika zile tano muda wowote.
Katika maisha yako yote, Kwa hiyo ina maana cha muhimu mtu akiona ana hizo dalili ni kuangalia kwamba okay, kwenye wazazi wangu au familia yetu kuna mtu yoyote ana kati ya zile tano.
Zile tano, yeah.
Kama ipo ina maana ni sawa kabisa amerithi.
Ni sawa kabisa.
Okay. Sawa sawa. Sasa tukiendelea na hii ya eczema ambayo tunaiongelea leo, ambayo ni pumu ya ngozi. Ni vitu gani au vitu gani huwa vina trigger? Kwa sababu mtu tayari ana kinasaba. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho kinakuja sio kwamba kinasababisha, kinasababisha dalili, kinachochea dalili zionekane.
Kinachochea. Chochea.
Sasa tungependa kujua hivi vitu ambavyo vinachochea dalili zionekane. Yeah.
Sawa. Sasa kitu kikubwa sana nitaongelea kwa our setting huku, yani huku Afrika.
Afrika, yes.
Ehe, Tanzania tuseme, maana ndo tulipo.
Ndo tulipo, yes.
Yes, our setting kitu kikubwa sana ni environmental change. Sawa, mabadiliko ya mazingira. Na sasa hivi ni kitu ambacho mnakiona hata kwenye conferences tukienda nini, wanaongelea climate change, mabadiliko ya dunia, tabia ya nchi, Hali ya hewa na hivyo vitu.
Ya tabia ya nchi, hali ya hewa.
Maana mtu atakuuliza mbona hivi vitu havikuwepo zamani huko?
Swali kubwa sana hilo.
Mbona sasa hivi zimepamba moto? Kweli ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo naona hasa hasa kipindi cha eczema. Unajua eczema kitu kikubwa ambacho ni trigger, ni kisababishi, Kichochezi ni kukauka kwa ngozi.
Kichochezi.
Ngozi yako kuwa kavu. Wewe mwenyewe unaweza usijue hata ngozi yako ni kavu. Sawa, hasa hasa sisi wa mama, ukiwa na mtoto unasema, unakuja hospitali unasema yani nikimpaka tu mafuta, baada ya yani masaa 2 ni mengi, na kuwa kama yani amekauka kama hajafanywa chochote. Sawa.
Ile ngozi kukauka ni kwa sababu gani?
Mhm.
Kwa nini zamani watu walikuwa wakipaka mafuta asubuhi mpaka jioni, mtu ndo anakuja kuoga na paka tena na alikuwa hapati hiyo shida? So ni hii tabia nchi, haya mazingira tunayobadilika, haya hii mazingira nchi yanayo climate inayobadilika, mtu inatoka kutoka joto ghafla, mvua, mara mvua inanyesha mwezi mmoja tu inakata, and then jua kali sana, na hii changes hapo, hiyo mabadiliko inasababisha sana kupata kuchochea eczema hasa hasa.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano sasa hivi hii mabadiliko ya mvua, kumetoka jua ghafla, sasa hivi ni mvua na ni mvua haikati, inaenda sasa hivi ndio mlipuko mkubwa wa pumu ya ngozi tunaona hapo hospitali sana.
Mhm. Mm. Mm. Haikati, yeah. Mm.
Yaani mtu hata alikuwa anajua sasa hivi ndo anawashwa, vipele vimetoka, anatutumka, ngozi inakuwa kavu. Sasa hivi ndo huo muda tu. Yaani mpaka sisi hospitali pale tunajua, tuna trend, yani tunajua msimu kwamba sasa hivi msimu ni wa eczema, sasa hivi msimu wa ugonjwa fulani.
Mm. Msimu. Yeah. Mm.
Kwa hiyo huu ndo muda wa msimu wa eczema kwa sababu ya kubadilika mabadiliko ya tabia nchi, na wakati ule wa mwezi wa 8, mwezi wa 7 pale mbelewele zikitoka zile pollen, sijui ndo pollen kwa Kiswahili ni hivyo hivyo, sijui
Mhm. Mm. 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 Kama mfano ule muda wa kuvuna mahindi, zile mbelewele zinavyotoka.
kuvuna mbelewele zinavyotoka wakipiga yale mawe, zile pollen sasa, hiyo ni kitu kimoja kichochezi cha kufanya watu wanaopiga chafya, wanaofikicha macho, wanaobanwa na kifua, ambao wana hiyo pumu ya ngozi, hao ndo muda sasa hivi wote watakimbizana hospitali, kwa sababu vile vichochezi vile hivyo vya mbelewele hivyo vinakuwa vichochezi vinavyofanya flare up ya magonjwa yao, yani ni
Mm. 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 Zinasambaa kwenye hewa, wakivuta wanakutana nazo, wa macho wanakutana nazo ya.
ina trigger, inasababisha kutrigger, wanapata hizo allergy zao wote, kama huyu ana asthma, kama huyu ana pumu ya ngozi, kama huyu anafikisha macho, wote sasa mtaona nao nyumba nzima au friends hivyo, utaona wote wana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo moja ni tabia nchi, mabadiliko.
Mm.
Kitu kingine sana watu hawajui, lakini ni vitu tunavyovitumia kwenye maisha yetu ya kawaida, hasa hasa tuseme sabuni.
Mm. Mhm.
Sabuni watu wengi hawajui. Mtu akiona na pumu ya ngozi ataambiwa leo tumia Geisha, kesho tumia Protex, kesho tumia Dettol, au ni bakteria, tumia Dettol watoke.
Mm. Mm.
Ukweli ni kwamba sabuni ambazo ni medicated soap, sawa, sio nzuri kwa watu wenye eczema, kwa sababu zile preservative ambazo zinatumika kwenye medicated soap zina alcohol.
Mhm. Mm.
Ha? Sasa alcohol kwa Kiswahili nini? Sio alcohol pombe, alcohol preservative.
Vile zile kemikali ambazo zinawekwa ili kuitunza isiharibike.
Ni kemikali, yes, kuitunza sabuni isiharibike, inasababisha kukausha ngozi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wewe unatumia kwa wewe kama mama, wewe kama mhanga mwenyewe unatumia kwa moyo mzuri kabisa kujua kwamba unajisaidia, unataka ngozi yako ile wale bakteria, kwa sababu hujaelewa nini pumu ya ngozi ni nini.
Mm.
Wewe umeambiwa hii ni bakteria, bakteria ni infection, wewe usihofu.
Mm. Ni infection. Mm.
Ukitumia hii inatibu, ukiweka sijui Dettol hata ya maji kwenye maji ukaogea inasaidia.
Mm.
Inachofanya inaenda kukausha zaidi ngozi.
Ngozi. Yeah.
Ikishakausha ngozi zaidi, unarudi kule kule kwenye mzunguko.
Mm.
Ngozi ikikauka inaenda kuchochea eczema kuenda juu.
Mhm. Mm.
Utataka kujikuna, ukijikuna, ukitaka kujikuna, ukianza kujikuna, kuna kitu inaitwa itch scratch cycle.
Mhm.
Yaani unapojikuna utaendelea kufanya wale, sasa hii sijui nihitaji, but mast cells wanakuja pale kutengeneza the whole cascade ya inflammation.
Mm. Ehe.
Wewe utaendelea kujikuna,
Mm. Ni kama vile mwili wako unatengeneza namna ya kujikinga.
kurespond,
Ehe. Kadri unavyojikinga, yani kama vile unavyojikuna ndo unazidi kuwashwa.
ndio unazidi, yani unatengeneza cycle, yani unajikuna, unazidi kuwashwa, unataka kuendelea kujikuna,
Mm. Mm.
the next thing you ume flare up, yani eczema yako vidonda, makwaruzo, vidonda vikiwa wazi pale, infection, sasa bacteria wanaingia, virus wanaingia.
Ni vidonda, ni mikwaruzo. Mm. Infection, wadudu wanaingia. Mm.
Kwa hiyo mpaka uje hospitali ulikuwa kweli una pumu ya ngozi, lakini sasa imecomplicate.
Imecomplicate. Na imagine, na mara nyingi inatokea sana kwa watoto kwa sababu mtoto hajui kujieleza.
Ni kweli
Kwa hiyo unakuta mama anajaribu sabuni mbalimbali, baada ya hapo mama mwingine anapaka poda, paka majivu.
kabisa kabisa, yani kila kitu, yani kila kitu. Remember kwamba hawa mama wako vulnerable, yani wako na, yani wanatafuta utatuzi kwa ajili ya mtoto.
Na mtoto analia, anapiga kelele.
Yani analia. Mimi nakwambia hivi ni ngumu, ni ngumu ukishakuwa mama. Yani hamna moja inakaa wala mbili inasimama. Mtoto akiwa na shida, hata ukiambiwa mchukue mtumbukize kwenye maji ya bahari sasa hivi utafanya.
Aache kulia, yeah.
Yeah, atafanya ili tu awe sawa na wewe, yani uone ume. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo kitu nyingine ni kama hiyo kutumia medicated soap bila sisi wenyewe kuwa na elimu. Kitu kingine ni hizi nguo. Nguo nyingi watu wanasahau, lakini nguo ambazo sio za cotton, hizi za polyester, za kashikashi, yani material chiffon, nylon, zile zote zinakuwa ni irritative, yani zinasugua, zinatengeneza friction na ngozi, zina irritate ngozi.
Nylon, nylon. Zinasugua fulani ngozi, yeah.
Kwa hiyo ile irritation inatengeneza tena ile ile mwili sasa inahisi nakuwa attacked, kuna kitu kiko hapo kinanisugua, labda ni it's a foreign body, ni kitu kibaya, inatengeneza tena wale kinga yake inakuja tena hapo inataka ku protect. Kwa hiyo ikija hapa inatengeneza the same respond, yani ina respond kwa kutengeneza inflammation na mast cells na kuwa released, mwasho unaanza, utajikuna kidogo kidogo, unaona mtoto amevimba, mara vipele, unaanza tena kujiscratch, unatengeneza the whole tena cycle, unarudi pale pale kwenye kichochezi cha pumu ya ngozi.
Kwa hiyo mwasho unaanza.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatokea in everyday life na bila mtu mwingine kufanyaje, kujua.
Bila kujua. Na naamini kina mama wengi, kwa sababu hapa nachukulia scenario, mfano mtoto anawashwa ngozi, mama anaamua okay, nisimvalishe nguo kwa sababu anawashwa, anamfunika na kanga.
Mm, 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 mhm, mm.
Lakini kanga wakati mwingine especially kama kanga ni mpya inakuwaga ngumu ile material yake.
Inakuwa ngumu, yes, ndiyo.
Kwa hiyo ile material ya kanga yenyewe inaweza ikamfanya mtoto akaendelea kuwashwa zaidi.
Kabisa kabisa kabisa. Na kama unajua ukiwa unaendaga hospitali kujifungua, kitu nesi anakwambia usilete kanga mpya.
Kabisa,
Kama kanga ni mpya, kaifue ilainike ndo uje nayo.
Ilainike.
Yani ile ni common sense bila hata wao kujua. Yani ile ni mtu tu ameshazoea kwamba kanga ya zamani ndo nzuri, lakini ni kitu kizuri sana kufanya, ni protective factor, unamlinda mtoto na hizi vichochezi vyote.
Unamlinda mtoto.
Na kitu kingine watu wanasahau, mtoto akiwa tumboni, yale mazingira ya tumboni ni tofauti na ya mazingira nje.
Na yuko nje.
Kwa hiyo ile exposure, first exposure kutoka nje, anakuja sasa kuona hii dunia ilivyo, sayari hii tofauti, anakutana na hizi allergens zote zilizopo kwenye hewa.
Na wanadunia wake.
And tunarudi pale pale kwenye environment, hizi allergens zote anazokutana kwenye. Kwa hiyo ndio maana unakuta pumu ya ngozi ni rahisi sana kwa mtoto kuonekana kwa mtoto akiwa mdogo, before first years of life, kabla hajafikisha birthday yake ya mwaka mmoja.
Kuonekana.
Hapa wengi watakuwa wameshapata, kama kweli ni mtu ana hiyo hali ya pumu ya ngozi. Hapa ndo mnakuwa unapata, unakuta mtu mwingine, mtu anakwambia mtoto wangu alikuwa sawa, alipofika miezi 2 tu akaanza.
Akaanza kuumwa.
Mwingine alikuwa sawa, alipofika yani miezi 3 ndo mwisho. Baada ya hapo hatulali, vipele vi nini nini. Kwa hiyo sasa ile exposure inakuwa too much, imefika
Yaani amekutana na vichochezi vingi, mwili umejaribu kukaa
vingi, mwili umejaribu umeshinda, sasa ndo umeanza sasa kurespond, yani kuonyesha sasa.
kuonyesha dalili.
Na pia kumbuka mtoto anavyokuwa baada ya ile miezi 6, anavyokuwa mpaka miezi 6, ile vile protective ya kutoka kwa mama inapungua. Kama unakumbuka kinga ya kwa mama inapungua, kinga yake inaanza ya kwake mwenyewe inaanza.
Kinga, ile kinga anayorithi kutoka kwa mama. Inaanza, anaanza kutengeneza ya kwake mwenyewe.
So ya mama, kumbuka mama tayari, mimi ni tutoa mfano mimi au wewe, sisi tayari tushakutana na kila kitu miaka yetu hii 30 na kwenye hii dunia. Kwa hiyo sasa damu ile kinga yetu inajua zile allergens, hizo vichochezi.
Hivyo yes, vichochezi mbalimbali ya.
Yes, kumbuka kuna memory cells. Sasa hapo ndo science inapoingia, memory cells, so inakumbuka, sawa. So inavyokuwa unakuta by 2 months wengine Kila mmoja na kinga yake ni tofauti watoto.
Mm.
Kwa hiyo unamkuta mtu mwingine 2 months ile inakuwa ishashuka sana ya mama, ya kwake ikianza kupanda inakutana na vitu vipya haijawahi, ndio mtu anaanza kuwa exposed, anaanza kupata hizo dalili, symptoms zinaonekana.
Mm. Kuviona dalili. Mm.
Mwingine kinga ya mama inakuwa imeshashuka sana, labda miezi 3 ndio unaanza kuona. Kwa hiyo as long as ile kinga ya mama imeshuka na kinga yake inaanza kupanda, kinga yake inaanza kuwa kukutana na hivi vichochezi kwa mara ya kwanza, kwa hiyo lazima symptoms zitaanza kuonekana hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana mwingine anakwambia mbona mimi mtoto wangu alikuwa sawa tu miezi 2 ya mwanzo, lakini ni kujua na hii science kidogo hapo kumwelezea mpaka mtu aelewe.
Mm.
Maana mtu mwingine anashindwa kumwelewa, mtu anakwambia mimi sijui, kuna mtu tu alikuja kumsalimia pale nyumbani, yani yule mama mimi naambiwaga mambo yake, akija tu lazima kitu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunaanza kuwaza tutagombana na ndugu, tutagombana na majirani kwa kitu ambacho tungeenda tukapewa elimu na tukaelezewa, ni rahisi kujua
Eh. Mm. Ni rahisi kujua na kuelewa. Mm.
kabisa.
Aisee, umejibu swali la muhimu sana ambalo mama anaweza kuwa nalo kuhusu hiyo kwamba mtoto wangu alizaliwa vizuri alafu baada ya muda ndo naanza kuona anaonyesha dalili za ajabu. Aisee, nimefurahi sana Dr. Salva kwa ajili ya jinsi ambavyo tumeongea, lakini kabla tujamaliza episode ya leo, tumeshagusia ni jinsi gani ambavyo eczema inaweza au pumu ya ngozi inaweza kuathiri maisha pale mtoto anapokuwa mchanga au mdogo, lakini pia ningependa tuongelee athari zake kwenye quality of life au maisha ya mtu kuanzia hapa anapokuwa mkubwa, ameanza shule au anafanya kazi, inaathiri kiasi gani maisha ya mtu?
Kwa kweli pumu ya ngozi tusipoweza kuidhibiti, kweli kuisha haishi.
Mm.
Hiyo ni kitu mnajua, mnabidi tu mtu ajue.
Mm. Yeah.
Hauponi 100% kwa sababu hii ni kinasaba uko nacho, utaishi nacho.
Mm. Mm.
Lakini ni kuweza kuicontrol, kuidhibiti.
Mm.
Yaani wewe uweze kuidhibiti na sio yeye hiyo pumu ikudhibiti, ikucontrol wewe, ikudhibiti wewe.
Wewe, yeah. Mm.
Kwa kweli vitu quality of life, cha kwanza tuongee kwa mtoto ambaye, kwa mama halali usiku, na mama asipolala kila kitu yani hatakuwa, yani kila kitu kinaharibika.
Mm. Mm. Kila kitu kinaharibika.
Mama halali kwa sababu mtoto halali, mtoto analia, mtoto anajikuna.
Mm. Mm.
Yani kwa kawaida tu ukijikuna huwezi kulala, huwezi kuconcentrate darasani, huwezi kukaa ukafanya kazi ofisini, utafukuzwa kazi.
Mm. Huwezi kulala. Mm.
Yani wewe kila kitu huwezi kuwa na utulivu.
Mm. Huwezi kuwa na utulivu. Yeah.
Kwa hiyo hii pumu ya ngozi ina affect ina wote kwenye familia.
Mm.
Kama mtoto ndo anaumwa pumu ya ngozi, mama hatolala.
Mm. Mm.
Mama asipolala atakuwa na hasira, atagombana na baba, kutakuwa hamna maelewano, vurulu vurulu kwenye hiyo nyumba.
Mm. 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 Mm.
Mama atakuwa na hasira hata kwa mtoto wake mwingine.
Mm.
Kwa nini? Njoo hapa, fanya hivi. Dada wa kazi, nani? Kila mtu, kwa sababu tu sio kwamba ni anapenda, ni kwa sababu tu hajalala.
Mm. Hajalala, yeah.
Anaona nafanya kila kitu siwezi, mtoto analia.
Na imagine kama huyu ni mama ambaye huyu ni mtoto wake wa kwanza, hajui cha kufanya, haelewi.
Yani hiyo ndio even worse.
Imagine kwamba huyu mama, na mama anaweza hata akakosa maziwa kwa sababu tu ya ile psychological stress alionayo.
Kabisa, yani psychological stress, watu wanaenda kwenye postpartum depression, watu wana, yani to be honest, quality of life kwenye pumu ya ngozi hasa kwa mama ambao ni mtoto wao wa kwanza, bora hata wa pili mtu at least anakuwa na idea kidogo.
Mm. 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 Mm.
Mtoto wao wa kwanza ni iko very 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 low, quality of life ni ndogo sana.
Mm. Mm. Ni mbaya, yeah.
Ni mbaya sana usipopata mtu mwelewa, mtu daktari ambaye sometimes unajua hata daktari sio mtu ambaye of course ameshakutibu, ameshakuelezea.
Mm. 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 Mm.
Mtu mwingine, mimi nikiwa mmoja, nina watu tu ambao naelewa kwa sababu na mimi ni mama na nimeshapitia na nina mtoto ambaye ana eczema, kwa hiyo naelewa.
Mm. Mm.
Mtu mwingine sio kwamba anataka tu kuvent, yaani anataka kusikilizwa tu aongee, ndio wanawake tulivyo, ndio wamama tu, umwambie pole, itakuwa tu sawa.
Mm. Aongee tu, apewe tu ushauri. Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine, kwa hiyo nashauri sana support group ni muhimu.
Mm. Mm.
Support group ni muhimu.
Mm.
Haimaanishi uende kutafuta, uende kwenye hii support group sijui za eczema. I don't know kama zipo, lakini kama zipo ni nzuri. Lakini sometimes tafuta tu kuna mama mwingine ambaye mtakaa, ataelewa, anaelewa kwamba wewe ni mtoto wako wa kwanza, atakushika mkono, atakwambia itakuwa sawa, atakushauri, yani ni yule ambayo Just the support system.
Mm. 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 Atakushauri. Yeah.
Kuna mtu mwingine ni support system, mwingine ni mume au partner wake.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nao tunabidi tu waelewe kwamba it's overwhelming kwa kweli, it's really overwhelming.
Mm.
Kwa hiyo
Na pia kwamba watoto hawafanani. Mtoto wa kwanza anaweza akaja hana hiyo skin manifestation, haionyeshi eczema kwenye pumu ya ngozi, kwa hiyo yeye akakuwa vizuri.
hawafanani kabisa. Kabisa, yeah.
Mtoto wa pili akaja na pumu ya ngozi, kwa hiyo yeye akalia, akasumbua.
Akawa vizuri, ikamwanza. Yes,
Kwa hiyo watoto wanatofautiana.
wanatofautiana kabisa. Na swala muhimu sana, ukifika hospitali kwa huyu mama huyu, hakikisha kama daktari hata kuuliza kuhusu mtoto analala usiku, naomba umwambie.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni kitu muhimu sana, tunapendaga kuuliza.
Mm. Mm.
Tutakutibu pumu yako ngozi, tutakuelezea, lakini swali la kwanza ni mtoto anajikuna?
Mm.
Ndio. Anajikuna anashindwa kulala? Ni ndio au hapana?
Mm.
Mtoto analala usiku?
Mm.
Hapana, analia sana.
Mm.
Mtoto akiwa mdogo hawezi kujikuna, sawa? Yeye atapeleka tu hivi mikono, saa zingine wengine hata wapeleke, analia tu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo saa zingine anaweza kukuuliza anajikuna, wewe ukajibu hapana, yeye akaichukulia kawaida.
Analia tu.
Lakini mwambie analia usiku.
Mm.
Mtoto wa wiki 6 miezi 2 hawezi kujikuna, atalia kwa sababu hiyo ndio expression yake.
Mm.
Ana njaa analia, ana usingizi analia, anafanya nini analia.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo waseme. Na katika kitu tunachojitahidi kuwapa wagonjwa au wamama na watoto ni, au watu wanaoumwa, ni kuhakikisha tunawapa dawa ambazo zinasaidia kutoa mwasho, ambayo itamsaidia na mtu kulala, atulie, aweze kulala vizuri, kwa sababu siwezi kukupa dawa unawashwa, hata hiyo adherence to dawa itakuwa sio sawa.
Mhm. Mhm. Atulie. Yeah. Mm. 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 Mm.
Yaani we mwenyewe kufuata utaratibu wa dawa haitokuwa sawa.
Hautafuata utaratibu. Yeah.
Yaani najikuna nishasahau kama sasa hivi ni saa 9 mchana, nishasahau.
Mm. Mm. Kwanza hata huoni sababu ya kumeza dawa kama bado unajikuna.
Yani unasema ya nini? Kwa hiyo sawa, hiyo ni moja.
Eh.
Pili, mtu ambaye ni mtu mzima, mtu ambaye ni miaka 5 na kuendelea, huyu ni mtoto, anakuwa anacheza na wenzake, wataanza kumuuliza kwa nini wewe mbona ngozi yako iko hivi? Wewe ngozi yako mbona imekauka?
Mm.
Wewe ngozi yako mbona ina vipele? Kwanza inamdisturb kichwani, inamnyima, yes, anajiona mimi ni tofauti.
Mm. Mm. Kabisa kabisa inamnyima kujiamini. Mm. Mm.
Mwingine atakuwa anataka labda anapenda, labda unajua watoto ndio tunajua vipaji vyao.
Mm.
Mwingine labda anapenda kucheza, anapenda kufanya fashion show.
Mm. Mm.
Sasa anakuwa anaogopa maybe mimi sio mtu sahihi kufanya hivi kwa sababu ya mimi sio mzuri.
Mm. Mi sio mzuri, ni wa ajabu.
Yaani na sasa hivi swala la mental health umeona linavyokuja juu, watu wanaishia kufanya vitu tu ndio hivyo, anataka kujiua, kufanya nini.
Mm. Kweli ya. Mm.
Kwa hiyo hiyo pia, kwa hiyo tunapendaga kuhakikisha hawa na wazazi wao na watu wa karibu, inawezekana wakawa wanaongea nao time to time, wawakumbushe kwamba wewe ni mzuri no matter who you are.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Yani vyovyote wewe pia ni mzuri, kila mtu ni mzuri na una thamani kwa namna yake.
Mm. Na una thamani ya.
Kwa hiyo pia hiyo ni kitu, kwa hiyo tunasaidia sana caretakers, parents waongee nao, wawe nao kwa karibu, waongee nao, akirudi jioni amuongeleshe, vipi leo imekuwaje, umekumbuka kupaka mafuta, ngozi isiwe kavu, unakumbuka kupaka dawa, hivyo.
Mm. Mm.
Yani kama kuna mtu amemuongelesha vibaya aongee naye, yani asiwe mtu wa kukaa na kitu moyoni, kwa sababu otherwise hata shuleni hawatofanya vizuri, maendeleo hayatakuwa vizuri, concentration itapungua, na hatutaki hiyo kitu itokee.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa watu wanaofanya kazi ni rahisi pia kuongea nao, unawaambia tumia dawa hii, fanya hivi. Ukianza kuona umeanza kujikuna, hata kama ni shingoni, nyuma ya miguu hapa kwenye magoti au kwenye mikono viwiko hapa, njoo ujue kabisa inaanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtu mzima ni rahisi kwa sababu niweza kuongea naye, ni rahisi naye akijua, nimeanza kujikuna jana sijalala, acha niwaende hospitali mapema.
Mm. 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 Na mtu mzima mara nyingi anakuwa ameshaanza kuzijua dalili zake, kwa hiyo akiziona anaweza kuwahi hospitalini.
Ni kabisa kabisa.
Mm.
Changamoto ni kwa hawa wadogo ambao bado, yes.
Wadogo ya ambao hawajui bado, hawaelewi sana.
Kwa hiyo quality of life kwa kweli ni bado ni changamoto.
Mm. Okay.
Yeah.
Na hapo ndipo ambapo tunaona umuhimu wa watu kujua kuhusu pumu ya ngozi na ni jinsi gani ya kusupport mtu ambaye ana pumu ya ngozi, kwa sababu sio tu ugonjwa ambao mtu Anaumwa, akilala, akiamka amerudi kazini au amerudi shuleni ni mzima.
Kabisa.
Ni ugonjwa ambao mtu anahitaji kuendelea kupewa support ya kwenye afya ya akili, kumtia moyo, kuongea naye, kuhakikisha kwamba ametumia dawa zake, kumkumbusha, especially kwa watoto na umri adolescent age hapa.
Ndio. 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 Kumkumbusha ni kweli. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Na of course adolescent ni tatizo kwa sababu this is the time wamevunja ungo, wamebalehe. Ukivunja ungo yani sisi ni wanawake tunataka watu mzuri, mrembo, mtu angepita anione, anipigie miluzi kidogo, aniite.
Unataka kuwa mzuri, mrembo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa unaponiona kwanza ninatoka vipele, najikuna, nina alama za kujikuna kwenye shingo, yani mtu anakosa amani kabisa, anakosa kujiamini.
Kujiamini. Yeah.
Kwa hiyo our adolescent ni watu wa kukaa nao karibu sana, na sasa hivi nisiseme uongo, sasa hivi mental health imeanza kuja juu sana kwenye kila kitu.
Afya ya akili, yeah.
Mtu kidogo tu anataka kunywa dawa ajiue, anataka kufanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu wa kukaa nao karibu. Asa, hiyo ni moja, na hasa wamama, sio watu wazima. Na kunajua kuna wadada pia wanaolewa kwa umri mapema siku hizi.
Yeah.
Mtu miaka 25, 26 ameshaolewa. Tunamshukuru Mungu kweli kuolewa ni jambo la heri, lakini anakutana na mama mkwe. Sawa. Mama mkwe hajui kuhusu pumu ya ngozi. Na uwezi huyu dada pia hajui, amejifungua mtoto ana pumu ya ngozi. Vipele havimuishi, anajikuna, analia. Sawa. Si, unaweza kukuta dada hana hiyo shida ya vinasaba, ni mtoto wake, lakini kwa sababu hajui anaanza maneno, umetuzalia nini wewe?
Inawezekana ni mtoto wake.
Ukoo wenu sijui una nini? Yani kwa hiyo sasa, yani inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu, yeah.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi niseme uongo, ni pumu ya ngozi ni kitu ambacho kinatakiwa kuendelewa kutolewa elimu kila mara, watu waelewe. Yani watu waelewe, kwa sababu hii ni kitu ambacho kipo na kitaendelea kuwepo. Na sasa hivi na vyakula vilivyokuwa industrialized, sijui nisemaje, yani sio vile natural tena au vya zamani vimechakatwa,
Yes, tunakula vyakula ambavyo vimechakatwa, viko kwenye maboksi, vimewekewa makemikali.
yani tunapoendelea hii janga linakuwa linaongezeka. Sawa, haliendi lakini tukijua, tukiwa na uelewa, hasa sasa mama zetu wa zamani ambao hawana hii elimu, ni rahisi tena hao ndio watakuwa supporting system wazuri kwa wakwe zao, kwa sababu kumbuka, mtu akijifungua anaenda kukaa wapi?
Kwa mama mkwe mara nyingi, yeah.
Kabisa. Mara nyingi sana kwa mama mkwe, mama mkwe anakuja hapo. Kwa hiyo kama yeye akiwa ndo anamgandamiza, yani tunamsaidiaje huyo mama?
Tunamwathiri zaidi.
Tunamwathiri. Bado hapo hapo ataambiwa angalia, hata anyonyeshi, maziwa hayatoki, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo hii elimu ikiendelea itasaidia kote. Mama akiwa anatoa support mama mkwe, mama naye anayenyonyesha, mama na mtoto, baba naye akaja akasaidia, inakuwa a good support system. Hata hahitaji kwenda nje kutafuta support system nyingine.
Kweli kabisa, yeah. I say I am so happy, nimefurahi sana kwamba tumefanya hii episode na tunapokaribia mwisho, kwanza ningependa msikilizaji wetu ajue kwamba hatujamaliza.
Yes.
Yes, pumu ya ngozi ni topic pana, lakini naamini leo kuna kitu umepata. Na wiki ijayo tutaendelea na episode nyingine ya kuhusu pumu ya ngozi ambayo tutaenda kuongelea ni vitu gani mtu anaweza sasa kufanya kwenye maisha ya kila siku ili kuweza kuimprove. Tumeshaongelea kwamba huyu mtoto anapitia changamoto, yule kijana wako nyumbani anapitia, inawezekana ni wewe unapitia, lakini sasa next week hakikisha unasikiza episode ili usikilize tunavyoendelea na majadiliano na Dr. Salva kuweza kujua ni vitu gani kwenye maisha ya kila siku unaweza kufanya ili sasa angalau hali yako isiwe mbaya na ukachukua tahadhari. Lakini pia tutaongelea myths au tunasema misconception au vitu gani ambavyo huwa kwenye jamii vinajulikana kuhusu pumu lakini kumbe si vya kweli. Tunaviamini lakini kumbe sio vya kweli. So usikose episode ijayo. Sasa kabla tujamaliza, ningependa Dr. Salva tuambie in case mtu yuko Dar anaweza akakupata wapi? Because tunajua uko KCMC Moshi. Lakini tuna wasikilizaji wetu pia ambao wako Dar na wangependa kujua unaweza kupatikana wapi.
Sawa.
Yeah.
Sawa. So Mimi naitwa Dr. Salva Nikas kama Juliet, Dr. Juliet alivyonitambulisha. Kweli nafanya kazi KCMC Moshi, lakini pia Jumamosi na kuwepo Dar. Clinic inaitwa The Aesthetic Zone, iko Masaki, opposite kabisa na ST Campus ya Masaki. Building inaitwa R Square Building, ghorofa ya 4. Na ninakuwepo Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na kama mtu atataka kuendelea kunipata pia Instagram natumia jina langu Salva Nikas, and utaniona pale, and you can, unaweza ukani DM, ukaniuliza kuhusu kliniki yangu ya Moshi, ukaniuliza kuhusu kliniki yangu ya Dar, au chochote ambacho ungependa nikuelekeze na kupata ushauri. Nahisi nimeweza kujieleza kidogo.
Asante sana, na we look forward.
Tarajia.
Tunatarajia, yes, tunatarajia kuwa na wewe tena kwenye episode ijayo. Msikilizaji wetu, asante sana kwa kuwa na sisi rafiki. Sisi pages zetu ni tuko Instagram, tuko Twitter, tuko Facebook, lakini pia unaweza kusikiliza hii episode YouTube na Spotify. Ni muhimu sana kama unafahamu mama ambaye anapitia hii changamoto, kijana au ni rafiki yako ambaye anapitia hii changamoto, ingia YouTube au ingia Spotify au Apple Podcast, andika jina Dr. Rafiki Africa, utaikuta hii episode pale, mtumie aisikilize. Inawezekana wewe unaona tu kwamba yule jamaa huwa anajikuna sana au ngozi yake ni kavu, hujui kama ni, inawezekana ikawa ni hii pumu ya ngozi. Mtumie asikilize, utakuwa umemsaidia sana kuweza kujua ana changamoto gani na ni nini afanye. Asante sana kwa kuwa na sisi, tukutane wiki ijayo. Bye.